Now, a lot has been said concerning the coronavirus pandemic, especially the main concerns are, how do you keep a student both physically and academically fit? My name is Andenga Odinga. We are going to show you how to. In this week's show, we are at Buruburu. We are going to show you how to keep a student both physically and academically fit. I'm going to interview Coach Abubakar Tsalwa, who's a teacher and also a football coach at his local club known as Telaviv Sports. So, Coach, welcome so much to the show.
Yeah.
The most important thing that we are trying to discuss is how do you keep a student both physically fit and academically fit?
Oh.
Wewe ni mkufunzi wa mchezo wa kandanda na pia ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili.
Mwalimu wa lugha ya Kiswahili
Kwanza kabisa, kwa mtu ambaye hakujui, majina tukuite nani?
niite Mchawi Abubakar Tsalwa, ukipenda Mwalimu Abubakar Tsalwa, lakini msingi mchawi bora sana.
Mchawi. Kwa mabano, in quotes, mchawi.
Mchawi. Ukifanya makala nitafute, utashangaa.
This is your team. What's the name of your team?
Telaviv Sports.
Why the name Tel Aviv?
Tel Aviv means a hill of spring. If you look at the earth geographical setup, you will realize most springs originate from rivers, rather from hills. So when we say, yes.
And that's the beginning of life.
So when we say Tel Aviv, it's Hebrew. It means a hill of spring. So if you went to that hill, you will get fresh water from the very fountain. Maji ambayo ni mawenge kutoka kwenye chemchemi yenyewe, hasa mlizamu, maji ambayo ni freshi. Na ukiangalia vijana ni freshi. Freshi kivipi? Cha kwanza, wengi wako chuoni. Kuna wale wanafunzi.
Hao ni wanafunzi hao.
Kuna wale ambao wako shule za msingi ambao kwa sasa hawapo, vipindi vyao ni vya baadaye. Kuna wale ambao wako sekondari, kuna wale ambao wako vyuo vikuu. Sasa hii ndio session ya leo ni wale wanafunzi ambao wako katika vyuo, colleges, we call them tertiary and university colleges.
Hao wanafunzi wako unawatoa wapi?
Ni vijana wanatoka mumu humu tu. Kuna mtaa wa mabanda hapa nyuma unaitwa Kiambiu Slums, alafu kuna mtaa mwingine, actually ni mitaa mingine midogo midogo ndani ya Umoja, yani mtaa ndani ya mtaa.
An estate within an estate.
And then we have those guys who live in Buruburu, the so-called the dwellers of Buruburu.
The residents of Buruburu.
It's a mixture. It's a blend. We wanted to have a complete national outlook. Hatubagui, ni kama msikiti, ni kama kanisa.
Mchezaji yote yule ambaye labda anacheza mchezo angependa kujiunga na timu yako afanye nini?
Amejiamini. Naam. Atutembelee. Aje akiwa tayari kufanya mazoezi.
Ajilete tu.
Sisi hatuna mambo yanaitwa eti majaribio. Sisi hatujaribu mtu.
Wewe njoo.
Sisi hatujaribu, tunanoa. Hatujaribu mtu.
Unamchonga wewe yani.
Ehe. Na timu hii imezalisha timu nyingine bora. Kuna timu ambayo inaitwa Shags FC ambayo inamilikiwa na rafiki yangu Enoch, inacheza Division 2 upande ule wa inaitwa Central Rift. Ilitoka ya hapa, wachezaji wake wengi ni hapa, na mimi ndimi mkufunzi mkuu. I'm the head coach down there again. Kuna timu nyingine inaitwa Oyugis Legends imeanzia hapa.
Kule South Nyanza kule.
Kwa hivyo si kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Hawa vijana tunaita Tel Aviv Hill of Spring. Kwa nini? We believed that if we want to have a future real and original picture or image of this country and of this generation, we need to have something fresh. And that's why we came down to village.
So it's not about recycling.
No.
Something new, something different, something fresh.
Something fresh. Shadi, hawa vijana wengi wao ukija hapa uulize watu watakwambia huyo alikuwa si mchezaji. Maanake ile ni their perception. But mimi niliangalia, what can he do? Can he run? Yes. Is he physically healthy and strong?
Physicality yake, is it healthy? Maanake mtu anaweza kuwa physical, yes, but unhealthy. So if that person is physically healthy, physical health yake iko sawa, we produce a player.
Wanafunzi unajihusishaje nao? Maanake we are talking about kwa sasa the physical fitness aspect ipo, utawafanyisha mazoezi and everything will be okay. But then how do you make sure that this player is your student and by the time coronavirus ends, they are going back to school? And that's the big thing, because you are a teacher also. You want to get a student who's both academically fit and physically fit.
Yes.
How do you monitor your players to make sure that by the time they go back to school, they are academically fit?
Shadi, Waswahili husema usidharau madafu, maembe ni ya msimu. Sasa ukiangalia corona ni sawa na maembe, ni kitu cha msimu.
Kitaisha.
Kuna wakati haijalishi giza litachukua muda gani, lakini jua litachomoza. Tunachoangalia ni a long term project, a long term effect. Jambo la kwanza, tunataka mwanafunzi ambaye atajitambua kwamba mimi ni nani, nina nini, what is my purpose of living, what is God's intention to allow me see today a Wednesday.
Lazima ajijue yeye mwenyewe kwanza.
Ni muhimu. Baada ya hilo, yeye angependa kuwa nani, sio nini. Manake nini waweza kuwa mbwa, waweza kuwa baiskeli, lakini nani? Unaweza kuwa una tamaa ya kuwa mtu msifika.
The student has to, they need a vision,
Yes. The Bible is clear, the Quran is clear. My people perish for lack of.
knowledge. And because they don't, they have rejected knowledge, I'll also reject them. Mwenyezi Mungu anasema Hosea 4:6.
Na misahafu inasema usije mbele ya Mwenyezi Mungu kama huna ambalo umeliaminia kuwa unataka kutekeleze. Misahafu inasema. Kwa hivyo mwanafunzi pili ni lazima awe na target. Nataka kuwa nani?
Lengo lake ni.
Sasa pale tunaanza hii safari kuelekea pale anapotaka.
Kwa hivyo kwanza huyu mchezaji akija kwanza, cha msingi na cha mno ni kwamba lazima awe ni mwanafunzi, lazima umuoneshe umuhimu wa masomo ya elimu, kisha unamkalisha chini, unamwambia sikiza bwana, malengo yako maishani ni unajiona utakuwa wapi baada ya miaka 5, 6, 10, mambo kama yale.
Ni muhimu, ni muhimu, ni muhimu. Ni yapi? Jambo la tatu, lazima tujue imani ya mwanafunzi huyu. What do you subscribe to? Because we believe that our being here is authored by some supreme power that we cannot see physically, we cannot touch physically, but we can touch spiritually. So the spirituality aspect, lazima kama yeye ni Mkristo, lazima tumkumbushe umuhimu wa imani, umuhimu wa maombi.
Na Biblia.
Kama ni Muislamu, lazima tumkumbushe umuhimu wa Mwenyezi Mungu na umuhimu wa swala katika maisha. Tukitoka spirituality, sasa tunakuja intellect. Hili unalosoma litakusaidiaje kuishi na wenzako? Litakusaidiaje kukubali wenzako? Litakusaidiaje kuwainua wenzako? Maanake ili usonge ni lazima umsonge umvute mwingine. If I want to go high, I have to pull somebody here so that this person here pushes me to the next. I create a vacancy for him to move higher. La tano na la mwisho, we must remember kuna magonjwa mawili yote tunaweka pamoja. We have got social and body health, which we must keep checked. Body health, si lazima uharibu pesa kwa sababu unaishi Buruburu au babako ana insurance. Kuna magonjwa ambayo unaweza kuyatimua mwenyewe. We call them opportunistic ailments. Vitu kama common cold, any viral thing, any viral thing.
Contagious diseases.
We get to it. Kwa hivyo the only way to sort it, mazoezi. Sasa haya mazoezi pia si kukimbia tu, maanake hata mwenda wazimu wenzangu hukimbia barabarani, lakini yale si mazoezi. Unaona eh?
Ni maanake mpagawa.
Mwizi akishachomoa atakimbia, lakini si mazoezi.
No.
Kwa hivyo haya mazoezi pia tunayaweka kwenye ratiba, tujue tunataka kujenga akili.
Kuna mpangilio fulani.
So this coordination of the mind, when we arrange the cones, tunamaanisha nini? We want it transferred back to class. How do you coordinate your mind? Take it back home.
Unasaidiaje wazazi na ndugu zako nyumbani na haya maarifa ya kufikiri? Maanake if you don't think critically, you can't play football. If you don't think critically, you can't succeed in life. If you don't think critically, you can't bring up a family and you can't support your family. Kwa hivyo tunaangalia hii mikumbo yote. If you don't think critically, you will not realize God's purpose in your life. Sasa hayo ndio mambo tunaangalia. Kwa hivyo mazoezi yanapangwa kwa ratiba hiyo. Then we have got the social element. So tukianza hapa, umeona tunaanza kwa kucheka. Joke here, joke there.
Kiana, unasalimiana, unajuliana hali.
Touching, inaitwa touching. Touching your friend's spirit, touching your friend's heart. Why? Shadi, when I touch your heart, you will belong to me. And if you belong to me, then what the Bible says will come to be realized. Be your brother's keeper.
Na huu ni upendo.
Kwa hivyo nikikwambia kitu, sikwambii kwa sababu ni kibaya, nakwambia kwa sababu naogopa madhara yake. Kumbuka, ninapoambiwa nisipite njia ile, si kwamba njia hiyo haipitiki. Ni kwa sababu anayeniambia nisifuate njia ile anajua hatari iliyoko nikifuata njia ile.
Na pale labda kuna miba.
Ninapoambiwa na daktari usile chakula hiki kimeoza, si kwamba hicho si chakula, daktari anajua chakula kile kitakuwa na madhara katika mwili wangu. So a brother's keeper, what we call the social disease. Haya mambo ati huyu ni Mluya, huyu ni Mkalenjin, huyu ni Mgikuyu, huyu ni Mkamba. We want to get rid of it. And the way to go, bring a generation that is free of this. Manake tukiangalia huko juu, wote ni wagonjwa, wanaangaliana kwa misingi ya magrupu, yale matabaka. Mimi sijui na tabaka hili, mimi na tabaka lile. Kwa vile social disease tunajaribu sana, tunaiua hapa. Ndio maana hapa ukiangalia hapa, labda ni watu wawili ambao wanaweza zungumza lugha moja, labda ni wawili, lakini kila mtu hapa ni kama Babeli, ni kama mtaa, kama Babeli, kila mtu ana lugha yake, lakini lengo letu ni moja.
Tofauti tofauti.
Tutaliafiki vipi? Kwa hisia, kwa akili na kwa kutumia mwili.
How do you advise parents and coaches? There are a lot of coaches right now, because of coronavirus, they've stopped coaching.
Yes.
How would you advise these coaches? And also remember that we have parents that are just keeping their students at home.
One, Corona is here and it is here with us. It's only that they don't, nobody has the power and the audacity to declare kwamba it's a lifelong thing. Eh? So as at now, we are treating it as a guest disease. And corona being a viral disease, it is not curable, but it's preventable. So the only way to prevent it is to make the immune system of the body strong. How? Piga mazoezi la kwanza. Mazoezi ambayo yanafanya mwili, viungo vya mwili, tuanze na mapafu, maanake kupumua naambiwa ni balaa. Moyo uwe na nguvu za kupiga damu ya kisawasawa na kuchukua hewa ya kutosha, ndio ile breathing isiwe affected. Then jambo jingine, maagizo na mapendekezo na maelekezo na ushauri wa Wizara ya Afya. Osha nawa mikono kwa sabuni, safe distance kama hii yetu unaona, safe distance, hakikisha unapokohoa jitunze, mambo kama yale. Lakini la muhimu, mtoto asikae nyumbani, na kama anakaa nyumbani tu afanyishwe mazoezi. Mzazi ahakikishe mtoto anafanya mazoezi, asikae ndee. Hata maziwa yakiwa mazuri vipi, yakikaa ndee yataselea, yatachina. Hata mkate uwe mtamu vipi, ukikaa pale tu utaselea, utachina. Huyu mtoto afanyishwe shughuli. Hata mzazi mwenyewe ameambiwa work from home, asiwe tu ni wa kujipweteka kwenye kochi na kusubiri kula, afanye mazoezi. La kwanza. La pili, akili lazima aiunde iwe katika ile hali ya ukubalifu. Remember wakati ambapo AIDS zilianza kuja, what killed Kenyans, I'll not say Africans, what killed us Kenyans most was stigmatization. People refused, yes, people refused to accept that it is here.
And ignorance.
So how do we deal with it? Kwa hivyo watu wakubali kwamba iko hapa, but how do we avoid it? How do we tone it down? Let's keep to the laid down rules, but remember, practice. Remember, practice. Number 3, healthy eating. Tusibugie vitu tu kwa sababu tunapenda.
KFC imekuja, Kentucky Fried Chicken imekuja.
Fried chicken.
Tunataka chips pale.
Eat healthy.
Eat healthy.
Vyakula vya kiasili.
How do we eat healthy? Kuna managu, kuna kunde, kuna mchicha. Let's eat fruits. A lot of citric. Citric. Machungwa, ndimu, limau, those things, yeah? They'll be here. Let us ensure that twice in a day, in the morning and in the night, a glass of hot water. Not really boiling hot, but good temperature. Yeah? So those are simple things we try to tell our boys here.
You said you're a teacher.
And not forgetting, for them, from here, they must remember their books.
Education.
Yes.
And that's why I'm taking you. You forgot to tell us which school you're teaching.
Thomas Bach Primary School. That's primary. Then Army Educational Center, Form 3 and Form 4. I teach Swahili.
What do you expect that your students will come once this coronavirus pandemic? What do you expect of your students?
We communicate well. It's unfortunate not every teacher and not every student may have the access to internet. But I communicate with my learners Mondays, Wednesdays, and Fridays online through cloud, Upesi Cloud. Yes, we communicate. And also through Zoom. I want to check. Sometimes I check them in groups of 10, 10, 10, 10. So I have 4 groups. Just 10 minutes. Pep talk.
And you talk to
Hey, tulijadili nini juma lililopita? Ulipoenda kusoma ulipata nini? Tulipokuwa tukizungumza kuhusu athari za ulevi, mulipata nini? Tulipokuwa tukizungumza kuhusu athari za ufisadi, ulipata nini? You see the topics I tackle. Tulipokuwa tukizungumza kuhusu
them. These are much more life-related issues, much more rather than you say is the academic.
Yes.
Because when you talk about academics, these are issues that, okay, I'll go in an exam room and I'll pass the exams.
Yes. They are controlled. They are controlled.
But why is your teaching different? Why is your teaching much based more on life skills?
Shadin School, biology, controlled reflex. You remember? Kengele inalizwa, chakula kinawekwa. Kengele inalizwa, chakula kinawekwa. After some time, kengele ikalizwa, chakula kikakosa kuwekwa. Wakapata mbwa tayari wanadondokwa na mate. Academics are more the same. It's controlled. Mwanafunzi anajua shule ya msingi miaka 8 KCPE, shule za upili miaka 4 KCSE. Lakini maisha, niambie, kuna shule gani ambayo umewahi kusikia mtu atafundishwa jinsi ya kulea, mtu atafundishwa jinsi ya kuoa, mtu atafundishwa jinsi ya kuishi na mke, mtu atafundishwa jinsi ya kuishi na jirani yake? Hakuna. And that's why we have got very highly learned people, but the basics of leading a nation to greater heights are missing. We have got people who are very learned. They have degrees in sports management, but where are the sports of this country today? We have got people with very good papers in terms of football coaching, but where is the standard of football in this country? We have got people with very good degrees in terms of economic strategizing and economic revivalism. We have got people with very good papers in terms of political science. Look at what I've said. Where is the economy of this country? Where is the political leadership of this country?
So basically you're saying we're lacking foundation.
Yes. We have neglected what we call life skills. You see, katika Kiswahili nikifundisha kwa mfano nomino ngeli, niseme mambo ya ngeli. Ngeli ya kivi, ngeli ya awa haisaidii mwanafunzi, lakini nikijazungumza umuhimu wa vyakula vya kiasili, nitazungumza kuhusu mchicha, atatunga sentensi akisema mchicha wenyewe umepikwa vizuri.
Mua.
Sasa nimefundisha ngeli.
Na tayari umetumia ile ngeli ya mwa.
Ni muhimu kumpenda jirani yako kwa sababu jirani yako atakuja kukusaidia, hiyo ngeli ya awa. Lakini tunazungumza kuhusu nini? Maisha kwa jumla. So that's why my approach is about life. I want to see this fella out of class, because life is not about class. Life is about how you put into practice what you have in you, the so-called Natural wisdom, not tailored wisdom.
Coach, as we finish, because you need to go back, what are your last words?
My second last words. Allow me to begin from there. Second last words. Wazazi, tuwaelekeze watoto wetu watujue sisi wazazi wao katika njia ya ukweli. Tusifanye watoto kufikiri kwamba sisi ni malaika tulitapikwa. Waelekeze wanafunzi wajue, waelekeze watoto pia wajue kwamba ulizaliwa, ulikuwa na panda shuka, ulikosea hapa na pale, ulielekezwa ndio ukawa jinsi ulivyo leo. Tusifikiri kwamba kumpa mtoto hela za kwenda Kentucky Fried Chicken, pesa za kununua simu kubwa, magari, ndiko kumlea mtoto. Mwalimu mwenzangu, kufundisha silabasi siko kufundisha maisha. Huyu mtoto anahitaji kujua jinsi ya kuishi na wenzake, kuwakubali, kuwasaidia ili naye ajisaidie. Neno langu la mwisho,
Yes, sir.
Kenya needs natural wisdom. Kenya needs natural wisdom. Let every Kenyan come out of their comfort zone. Belonging to this party, belonging to this party. Shouting this name, snubbing the other name. Natural wisdom. We need to uplift our country and make it one big happy home.
Well, that has been Abubakar Tsalwa. He's a teacher of Kiswahili and also a coach, Telaviv Sports. We also have a parent. He's basically will tell us, basically we're discussing the same issues of coronavirus pandemic, but how do you keep a student as a parent academically and physically fit? Enoch, mambo vipi?
Nashukuru ndugu yangu.
Basically, how do we call you? What are your names?
My name is Enoch Barongo.
Enoch Barongo.
Yes.
And yourself, you're a footballer, and you have kids who are footballers.
I am an upcoming footballer
Okay, so what's your dream? To play for Real Madrid?
for Chelsea.
No wonder you're putting out Chelsea. How many kids do you have?
Yeah. I have three, one a daughter and two boys.
As a parent, the biggest challenge right now is to keep students at home during this coronavirus pandemic.
Yes, sure.
How do you keep your children both academically and physically fit?
One thing we have to appreciate is that our kids are very energetic. You can't just lock them in a room the entire day. So you've got to have a program for them. And of course, considering the fact that they're out of school and also that they have to play and they have to spend their energy around. So one of the things that I do is I have a program for my kids. In the morning, it's my time to do exercise like I'm here now. And then they wake up at around 9, 10. So after that, they get their breakfast and they go into their studies. My wife takes them through some of the studies when I'm out of the house, like now. And once I'm back, like I'm done from my exercise, I'm back in the house at around 1 or 2. Then I have their time now. We do exercise with them around. I have some cones, they run around.
Just to make sure that they use that extra energy.
Yes. Then after about 2 to 3 hours, we go back and have a bite of something, and then we go back to study. So that is the time now I have with them to ensure they really study well.
So basically what you're trying to say is it's all about planning. As a parent, you have to plan for these particular kids.
It's planning for your day. Yes.
What is the importance of a parent like you to be involved in sports? Because I see you are a very, very healthy parent.
I am struggling to be healthy.
I remember back in the days, we used to have a teacher who used to tell us that some of your parents, when they come here, they look like your grandparents and they're your parents. Basically, what's the importance of a parent being healthy, being fit?
It's actually one of the most critical things in our lives. Most of people experience some small medical issues, which can really be put out by coming to the field, jumping around and keeping fit. Some of us who have complications here and there, but if you spend your time in the field, for sure you will have to keep the doctor away for some time. Or if you want to see the doctor, just a courtesy visit, but know that you are unwell.
How do you, maybe your last words to parents, basically at this particular time, we're talking about the coronavirus pandemic, and there are some parents that I would say maybe it's know-how, but their kids are just there disturbing them, things like that.
Yes.
How would you advise such a parent?
One thing I would advise the parents is, as a parent, you need to have a program for your kids and your family and your time. We are happy Corona has the positive and the negative aspect. The positive could be one. Most of the parents are now spending a lot of time at home, and which they need to spend with their kids well. But the most important is you have to keep a culture. You have to have a culture of keeping fit as a family. And also, no, it's a culture.
So it's not just a one-time thing.
It's a culture. And yes, it's part of our life, and we have to do it.
Day in, day out. This is part of us, and we have to do it.
So the parents should have a program for their kids and for themselves. Even as a husband and a wife, they can come to the field and go around the field, bonding together, even with the kids. But they should have time for everything, time to educate their kids, time to keep fit and all this. Not that watching TV the entire day and eating hamburgers and smokies and all that stuff and growing big each day.
Getting fat. Yeah.
They need to have the time to keep fit. Actually, most of my time for me is I spend to keep fit.
Practice, exercise, being healthy.
Completely, yes, yes.
Well, that is Enoch, one of the parents that have been here. He's just basically telling us, how do you keep fit? And above all, your family. Remember, your wealth, your health is your wealth. So basically, that's it. We've heard how do you keep a student both academically and physically fit. From Buruburu, this is what's happening. Telaviv Sports. We've had Abubakar Tsalwa, who's a coach and also a teacher. My name's Andenga Odinga. Until next time, ciao.